Hatuwezi kuhukumu na yule yapiga piga magoti, tufanye nini sisi?
Asante.
Na mwingine tutauliza kesho.
Inshallah Mungu atuweke hai. Suala la kwanza asema kwamba mimi nilizungumza kuhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kufaradhiwa saumu mwaka wa pili. Saumu ilifaradhiwa Shaabani. Baada ya kufaradhiwa saumu mwaka wa pili katika Shaabani, hakuwahi kufunga ila Ramadhani tisia. Hakuwahi kufunga ila Ramadhani ngapi? Na katika hizi Ramadhani tisia, nane alizifunga kwa 29. Moja ndo aliikamilisha ikawa 30. Sasa suala lake ilikuwa mfungo tatu. Ilikuwa wakiswali vipi ile Idi ya mfungo tatu? Unajua Idi ya mfungo tatu, auliza walikiswali vipi, ni tofauti saumu na swala ya Idi, ni vitu tofauti tofauti. Hili nafikiri yeye malengo lake Idi ya mfungo tatu kwamba wakati wa hija, tunataka tujue Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuhiji baada ya kugura Madina ila hajjatul wadai, na siku zote yule aliyokuwa kwenye ibada ya hija kwake yeye si sunna swala ya Idi. Tuko hapa vizuri. Yule aliyokuwa kwenye ibada ya hija si sunna kwake yeye swala, sababu yeye siku ile huwa ameshughulika na kutupa mawe, kunyoa, kutinda, kutufu. Ajabu sisi tukaita ile ni idi ya mahujaji. Waonye mahujaji hawaswali idi. Kisha sijui nani hapa alikwenda hija akaswali idi, ameitahidi mno. Yaani amekwenda akatupa mawe akawahi na kuswali na idi. Inshallah tumbarikie. Si maana kwamba haifai, tunataka tufahamu, hatuneni kwamba anayehiji hafai kuswali idi, lakini alokuwa kwenye hija kwake kwa sababu ya shughuli zile zaingia kuanzia nisfu layl wa ule usiku wa Idi, yeye ana kazi atoke Arafa mpaka aje Mina atupe mawe. Na fikiria wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si wakati wetu kwamba utapanda gari, ingawa mimi nasema pengine wakati ule walisikilia haraka kushinda sasa kwa jamu, lakini kilomita 15 utoke Arafa mpaka upate Marma ni kilomita 18 na nusu. Maana mimi sijajaliwa kwenda kwa gari, mimi naenda kwa miguu. Kilomita 18 na nusu takriban ni mwendo wa masaa 2.5 mpaka 3, ikiwa utatembea mwendo sio mwendo wa wazee wengine hata kazi. Kwa hiyo walikiswali vipi swala ya Idi? Likiswaliwa kama namna, kwa sababu Mtume swalla sallam ilikuwa si kila mwaka akienda kuhiji. Mtume kila mwaka akifunga, lakini si kila mwaka alikwenda kufanya nini? Kuhiji. Waendao kuhiji wao wakihiji, yeye akiswali swala ya Idi kama kawaida. Umefahamu hapo? Swala la pili tumesema habari watu kuhesabu pesa. Yaani nilielezea masala haya, nilieleza masala kwamba mate hayatangui swaumu, lakini kwa sharti mbili. Mwanzo, yasitoke katika machimbuko yake. Haya mate yasitoke kwenye machimbuko yake, yaani mate machimbuko yake ni mdomoni. Tukasema lao mtu akayatia mate hapa, akayakusanya mate mingi akayatia hapa, angalia haya mingi afadhali ni yano, yakarudi. Sawa, ni yale yale mate, sio ndio? Lakini yametoka kwenye machimbuko yake yakaja hapa, yatatangua saumu. Tumefahamu hapa. Sharti ya pili, yasitangamane na kitu kingine. Mathalan, mtu kuna nyama imeingia kwenye meno akafanya Ile nyama amevuta kwenye ile nyama, ile nyama haikutoka, lakini amevuta kwenye ile nyama kitu katika ile nyama ikatangamana na nini? Na mate. Akimiza itatangua kwa sababu yale mate yametangamana na kitu kingine. Sasa nilipoelezea kwa mate yasitoke hapa, nikasema kuna wale wanaohesabu pesa, utamwona mtu afanya kidole akakiramba, si ndio? Akahesabu, akahesabu, akahesabu. Hapa kwenye kidole kuna athari ya mate, akaona kama kameanza kukauka, akakiramba tena. Alipokiramba, huu ulimi wake umekwenda kugusa mate alikuwa ambayo kwamba yameshatoka kwenye nini, ahakikisha asifanye kwa sababu mate yake yametangamana na mate yake yeye, lakini yameshatoka kwenye mdomo. Tumefahamu? Tumefahamu hapa. Sasa swala lake iwauliza, swala haliko hapo, swala liko hapa. Wale mamama wapikao majumbani wakaonda chumvi, sasa hukumu yao si watakuwa wakimiza? Nataka nikwambie kitu kimoja mzee, si lazima umize ile testi ya chumvi utaipata. Ukidara chenye chumvi utakijua hichi kina chumvi. Ule mama hudara hivi, alafu wenyewe ma experience baba kweli, umefahamu? Si lazima wajua kitu kiwa pilipili mpaka umize ndio utajua washa. Ndakupa sasa hivi mipilipili, weka tu hapa kwenye ulimi, habari itakupa, au sio? Kuna vitu automatically leo ukiweka sukari, ai chumvi, hizi chumvi, kuna ile chumvi ya maji ile, si ndio? Ina ndimu ndimu ile, sio? Ukidara hujamiza wewe, amiza uangalie. Kwa hiyo kule kutesti kile chakula hawamizi wanawake. Tena yeye kwenye nta ya ulimi akaidari haiyatokea au imezidi chumvi, umefahamu? Kwa hiyo testi hupatikana hapa hapa ulimini, si lazima ufanye nini? Umize. Swala la tatu ni kwa nini?
Swala la tatu tunauliza, tuko katika swala, tumefunga swala safu hivi
Ulikuuliza wewe, umeuliza hapo mawili.
matatu.
Swala la tatu tuko kwenye swala, tumefunga safu, kuna mtu ana maradhi ya kifafa, mara ameanguka, upigapiga maguu, ameanguka pengine kwa urefu. Kwanza itakuwa si ubinadamu, mwenzako ameanguka, nyinyi mwende muifanye mwapenda mno swala, shughulikieni wawili watatu wamshughulikie, au sio? Si binadamu. Kwa hiyo ubinadamu, yeye ameanguka, mshughulikie. Na hapa kuna nukta muhimu sana nataka nizungumze, muhimu sana. Hivi sisi hapa darasani, nsimpigie mtu mfano, maanake unaambia mbona unipigia mimi? Nitaipigia mimi mwenyewe. Mimi nianguke pap bila mwanione tu ule bao nimeanguka. Hapa mwanzo, kitu cha kwanza mtauliza kuna nani? Kuna daktari, au sio? Oh, ngoja ngoja ngoja, kuna dokta hapa. Kwa nini muulize dokta? Kwa sababu asije mtu akafanya jambo akampotezea huyu nani maisha, au sio? Lakini kukija masala ya elimu, kwa nini watu hawaulizani kuna mwalimu hapa? Kila mtu hayafaa. Mishawahi kusikia yani elimu mtu kaitoa tu fatwa yeye bila kuogopa. Ndio kweli, ndio tunavyoishi. Mimi kianguka, yani maisha sisi tunaona ni bora kuliko masala ya elimu. Huisi wewe utampoteza mtu na yeye akapoteze watu, utampoteza mtu. Nikupe kiswa waqi. Jamaa alikizungumza na mtu dhihaka, kiswa waqi. Kuna mtu miskini husikia tu hawa ufanya dhihaka, umwambia bwana, ukitaka mke wako akupende muingilie kwa nyuma. Huyu wa nyuma huko akaenda akachukua maneno mazima. Umeona? Hawa huyu azungumza na mwenzake dhihaka, huyu nyuma huko umesikia. Umeona hatari ya kutoa tolea tu fatwa. Bwana wewe hilo ukilifanya hilo khalas, haula laana hii kufanya ni laana. Lakini ule wewe usikia siku nyingine ule amekuja mwambia bwana asante bwana, siku moja nilisikia fatwa kwako. La haula, fatwa gani? Mwambia bwana, siku moja nikamwambia mtu naambia sasa ustadhi yule mimi nikamfanya nini?
Kamwambia kama ulipokwenda kuweza kumwambia mwendani wako wewe maneno kadhaa kadhaa dhihaka zenu, nenda kamwambie, mwambie haifai, ni haramu. Umeona? Kwa hiyo huyu uhai wa roho si muhimu kama uhai wa ibada. Weza kumpoteza mtu. Tusiwe wapesi sana katika kutoa nini? Fatwa. Naam. Kwa hiyo mtu ameanguka, tusaidie, tusiwe na hamu ya swala, tumsaidie ili tumnyanyue huyu, tumwangalie maisha yake. Naam. Kwenye swala utavunda swala, bila shaka mtavunda swala. Haifai kuvunda swala bila sababu, lakini hili ni moja katika nini? Sasa ngoja wewe, hebu sema kweli. Wewe waswali, nyoka amekutokea mbele, fanya nini? Ha? Utamua bila kuvunda swala? Kwanza sinaambia nitavunda swala, udhu utakuweko. Kuna mambo ni muhimu ya uhai wa mwendani wako. Utaswali licha swala wakati huko, hata kama ulikuwa umekwisha kwenda kuokoa. Angalia, kuna swala na saumu. Saumu ni hatari. Haya, wewe kuvunda saumu tu bila ya jambo, lakini umemwona mwenzako yuwazama na wewe huwezi kwenda kumwokoa wewe mwenyewe, tabani saumu imekushika. Saumu waambiwa na sharia, kula ukamwokoe, na usipokula akifa na ulikuwa waweza kwenda kumwokoa, na wewe wapata madhambi. Ona, maisha ya mwandani wako ni kitu muhimu sana, ila sio ukimbilie kuzika usiswali, hasa tazikwa tu. Kuna watu uswali, nitakosa mazishi. Kwa nenda kaswali utakosa mazishi, kwani ukichelewa mazishini ndo hatozikwa? Swali mwanzo. Naam.
Swali yangu maana tumesikia habari ya sadaka, kutoa mkono hii sioni mkono mwingine.
Naam. Naam.
Tayeb, kama mtu kutoa sadaka lillahi, wewe unatoa lillahi, lakini halafu binadamu kusikia habari kidogo, roho yako kufurahi kama mimi nimetoa kitu, lakini nia yako kutoa lillahi, sio kwa ajili ya watu kusema fulani.
Naam. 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 Naam.
Lakini yuko kitu moja, binadamu utaonekana watu sema fulani, wewe mashallah, kidogo binadamu unagharika kufurahi furahi yako ile kitu kutoa kufurahi juu yako, lakini kasdi inakuwa wewe kazi yako lillahi, kutoa lillahi ni baba.
Kufurahi. Naam. Naam. La taala. Naam. Haya, suala lililoko ni kwamba tumeelezea masala katika kutoa sadaka. Mimi mwanzo kabla kutoa sadaka nina masala kwa nataka niwaelezee wenye kutoa zaka. Tafadhalini, zaka na kufuturisha ni kitu tofauti. Simkusudii nyinyi mliokuwa msikitini, maanake hapa kuna kitu cha rekodiwa kitaenda kwa watu wengi. Kuna watu hawa huona ubakhili kutoa chao kufuturisha. Sasa waka kaunti kwenye zile zile zaka wakaeka kando, hizi sasa tutakuwa tufuturisha kila siku. Haifai, haifai. Zaka hutolewa kama zaka. Haifai zaka useme mimi nitasaidia mayatima. Zaka wape wale wale walokusudiwa kwa Qur'ani. Zaka hufai kumpikia mtu. Wewe zaka zako ni mtele, toa mtele muitimu hata mwenyewe akajipikie. Ufai mwambie atawalika waje kula, ndio zaka zao kabisa. Haram, haram, haisihi. Kuna watu mimi nawajua zaka zao ndio futari wafuturisha, hufuturisha kila siku nyumba ya huya, kumbe hufuturisha watu kwenye zaka bwana. Ha! Jamani, mbona watu mabakhili namna hii? Wewe wataka thawabu, yani ukwambia 3 in 1, hakuna 3. La haula wala quwwata illa. Sasa hapa mzee ameuliza swala muhimu sana. Sema tumesema sadaka, zaka waweza kutoa watu wakuone. Uzuri zaka utoe watu wajue kuwa umetoa zaka, sababu unyamazishe midomo. Sasa lala ule bakhili hata zaka hatoi. Umeona? Lakini wewe toa ili watu wasikunene, sio maana kwamba ujulikane fulani naye utoa zaka. Sasa sema sadaka, tumesema uzuri sadaka ukitoa utoe mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue kilotolewa na mkono wa kulia. Mtu saa ingine yeye hutoa lillahi taala, Lakini anaposikia kwamba mashallah fulani amesaidia, watu hutaja, moyo wake ufurahi. Sawa, kiwa utafurahi kuwa wewe Mungu amekuafikia ukafanya kheri, alhamdulillah. Wajua wewe utoae, nikwambia kitu kimoja, wewe ukitoa ukimpa mtu, wewe umempa kitu katika vitu vya dunia, lakini ule apokeao hukupa wewe kitu kutokamana na nani? Ha? Nani aliyokufadhili mwenzi? Wewe umekuwa umenipa mimi shilingi 1000, nikwambia wewe kunipa mfano tu. Wewe umenipa mimi 1000. Wewe waona kwamba wewe umenipa mimi ngapi? 1000. Lakini mimi kule kupokea mmekupa wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu ngapi? Nani amempa mwenzake bora? Sayyidina Ali siku moja aliulizwa suala. Aliulizwa akamwambia, kitaka kumjua mtu wa duniani na wa akhira ni upi? Mtu wa duniani na mtu, mimi nitaka kujijua mimi ni mtu wa duniani au ni mtu wa akhira, napenda dunia au napenda akhira? Kuna alama? Sayyidina Ali akamwambia, akikujia wewe watu wawili, wa kwanza akakwambia Hassan, penda mimi 100, ukampa. Wa pili akaya akakupa milioni, sawa? Wewe utamfurahia upi katika wale wawili? Hebu niambia kweli rafiki yangu, utamfurahia upi? Alikupa milioni, umeona? Nzuri mtu kusema kweli, au sio mzee? Wewe utamfurahia upi? Alikupa milioni. Saidina Ali akamwambia wewe ni mtu wa dunia. Kivipi? Asema kwa sababu ule amekupa dunia, ule aliyotukwamia kwako wewe amekupa akhira. Upo? Lakini sisi ule atakayekutupa ndo tutamfurahikia kule ule kuliko ule atakayekufanya nini? Kukuomba. Ule atakayekukuomba yuwakupa akhira, lakini humfurahikii. Ule atakayekupa ndo kila ukimwona, bwana mambo mazuri, lakini ule salamu, maana asi akakuomba tena, au sio? Na pengine ile ukitoka ukimwona yeye, mnasahau kitu. La haula, huyo amekupa akhira, wewe bado ndio kumsherekea. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwona Ibn Ummi Maktum alikimtandikia haswa akisema marhaban biman atabani rabbi, kimsherekea haswa. Sababu nini? Alimpa daraja kwa kule kulaumiwa. Lakini wewe yule akupa akhira, siku ya pili uthakili bwana, hii sijui jana alikuwa ni mtu hospitali, leo sijui ameshakufa, wewe alikuwa hospitali. Lakini ule ukimwona kijana milioni leo sijui kumi la mwisho hili sasa, zile muada muada. Kwa hiyo ubaya si ubaya ukisikia watu wamekutaja ukafurahikia. Ubaya ni usipotajwa useme na mimi pia nilitoa. Ona, kuna wengine zingine ufikia namna hiyo. Umefahamu? Fulani mashallah ametoa, fulani ametoa, fulani amefanya kadhaa, fulani na mimi pia, na mimi. La, hapa si uzuri. Lakini kwa watu tu watataja aseme mashallah Sheikh Saleh ule pale, naye pia mashallah amelisha, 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 amefanya hivi, amefanya. Kiwa wewe mwenyewe ukisikia lile wafurahi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sawa. Lakini bora zaidi sirran alladhina yunfiquna fi amwalahum sirran wa alania. Ona mwanzo imetangulizwa nini? Sirran wa alania, yarjuna tijaratan lan tabur. Ona, yarjuna tijaratan lan tabur, watarajia biashara isohododwa. Kiswahili tamu, biashara isohododwa, yani biashara isoingia umaskini, isofukarika, isopata hasara. Kuhododwa ni kupata hasara, kwamba wanazuoni wakasema sirran sadaka wa alania zaka. Ona, sirran sadaka wa alania zaka. Mwenyezi Mungu atatutakabalia inshallah. Nafikiri haya masala ya leo moja. Ningeomba kabla hajauliza suala kila mmoja aweke moja moja, kwa sababu ni wengi tunataka kuuliza. Haya, bismillah.